Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na somo letu la Madrasatul Hajj, chuo cha hija, na leo itakuwa ni mada ya sita. Tutazungumza insha Allah kuhusu shurut za hija za ulazima, na itakuwa na sehemu ya kwanza. Ndugu zangu Waislamu, hija kuna masharti ya ujub, masharti ya ulazima, na kuna masharti ya siha, masharti ya kusihi. Leo tutaingia sehemu ya kwanza katika masharti ya ulazima ya ibada tukufu ya hija, nayo kwa fupi ni al-aqlu, kuwa na akili, walbulughu, na kubaleghe, walhurriyatu, kuwa huru kabisa, walistitaatu, kuwa na uwezo, na ya mwisho walmahramu lilmar'ati, na kuwa na mahram juu ya mwanamke. Kwa hivyo sehemu yetu ya kwanza insha Allah tutaelezea masharti matatu: al-aqlu walbulughu walhurriya. Ndugu zangu Waislamu, al-aqlu ni miongoni mwa masharti ya ulazima wa ibada ya hija. Kwa hivyo al-aqlu ni manatu taklif, hiyo ndio sababu kubwa ya kukalifishwa kwa ajili ya kutekeleza almamurat yaliyoamrishwa na kujiepusha almanhiyat yaliyokatazwa. Kwa hivyo almajnun, mtu ambaye hana akili, mpumbavu, la yajibu alayhi shay'un min alahkami at-taklifiyya itlaqa, hatoweza kabisa, hatolazimika kwake yeye chochote katika hukumu za kukalifishwa moja kwa moja. Kwa hivyo yeyote ambaye hana akili, basi ujue huyo rufia anhu alqalam, kama ilivyothibiti hadithi kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa an majnun hatta yufiqa, na kwa yule ambaye hana akili pumbavu mpaka apate fahamu yake. Na sharti la pili, ndugu zangu Waislamu, albulugh, kuwa umebaleghe, na hiyo ni katika sharti la ujubi alhajj, sharti la kusihi kwa ibada hija, bal jumlati ibadat, bal jumla za ibada, yani ibada tofauti. Na hiyo ndio kaul ya Sheikhuna Al-Qannubi aliposema la ujub ala man lam yablugh biittifaqi al-umma qatibatan, hakuna ulazima wala wajibu kwa yule ambaye hajabaleghe kwa makubaliano ya maulama qatibatan, wote kabisa. Na hii kama tuithibitisha kwamba hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye mashhur, wa anis sabii hatta yahtalima, na kwa mtoto mpaka afikie umri wa kubaleghe. Naam, ndugu zangu Waislamu, sharti la tatu na itakuwa ni sehemu yetu ya mwisho kwa leo ni alhurriya, kuwa huru, kwa sababu ibada ya hija yatatallabu waqtan wa malan wa juhda. Ibada ya hija inapaswa au inatakiwa uwe na wakati, uwe na mali, uwe na jitihada yako na nafasi yako. Na alabdu, mtumwa, wakati wake wote mashughula bikhidmati sayyidihi min nahiya, kwamba yeye ni mashughul kwa kumshughulikia bwana wake kwa upande, na upande mwingine vile vile muqtadiran badania, japo ana uwezo wa kimwili, Ila kwamba hamiliki uwezo wa mali mpaka amilikishwe na bosi wake au mkubwa wake. Kwa hivyo ala kuli hal, hizo ni sharti tatu ambazo kwa yule ambaye hajatimia au hajatimiza masharti haya, yani yuko katika hajafikia kuwa na akili, vile vile akawa hajabaleghe au haiko huru, basi bado ibada hija kwake yeye sio lazima. Insha Allah tutaendelea na masharti yaliyobakia lazima ya ibada tukufu ya hija. Naktafi bihadha alqadar. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.